Mpenzi mtazamaji, karibu katika makala yetu leo. Tunazungumzia madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni nini? Madawa ya kulevya ni vitu ambazo zinatumika na wananchi ama na mwanadamu kama kileo, kitu ambacho kinaweza kukamchangamsha na ni kitu ambacho kikubaliki kabisa katika afya ya binadamu, lakini watu huwa wanazitumia bila kujua. Na leo nimekuja katika Nairobi CBD, nilikuwa naongea na watu wengi kuhusiana na mambo hayo. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, hawa ni wananchi ambao huwa wanatumia madawa ya kulevya, na ukiona hivi wameamua ya kwamba watabadilika. Hata ukiona huyo ambaye amelala hapa, madawa ya kulevya yameweza kumlemea kabisa. Na utajiuliza ni dawa ya kulevya gani hiyo? Dawa ya kulevya ambayo ameweza kuitumia ni bangi, na pia wenzake pia vile vile wanatumia madawa ya kulevya. Acha nisikie maoni yao. Nasema sasa, jambo jambo, mbona mnatumia? Nasikie maoni yake. Mbona mnatumia? Ni watu ambao wameweza kukua, hawezi kuzungumza kwa sababu ya ile kitu ambayo inaitwa kukua hai. Mtu amekuwa hai kwa sababu ya kuweza kutumia madawa ya kulevya na hawezi kuzungumza. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Unaweza kujiuliza madawa ya kulevya ni nini? Je, ushawahi kutumia madawa ya kulevya? Madawa ya kulevya kama bangi, madawa ya kulevya kama vitu ambavyo zimeweza kuwekwa zikakuwa ni vitu haramu katika masharti ama zile vile unaweza sema sheria ya Kenya. Wananchi ambao unaona hapa, hawa ni wananchi ambao huwa wanatumia madawa ya kulevya. Ukiona hapa wako hai, washatumia tayari. Kwenye mdomo yao wameweza kuingiza kile kitu ambayo inaweza kuingizwa kule ndani. Na sasa hivi unaona ni watu ambao wana feel wako katika mawingu. Mwanadada ambaye unamuona hapa na barakoa hiyo ya buluu ama samawati ukipenda, ni mwanadada ambaye huwa anavuta bangi mara kwa mara. Hivi leo kabla aje mjini ameweza kuvuta bangi, na ukimwona hapo ako hai. Na pia vile vile mwanadada ambaye unamuona hapa na hii jacket ya maroon ni mwanadada ambaye anatumia mihadarati kama vile cocaine, anatumia mihadarati zile sugu. Wameweza kushtuka ya kwamba dawa hizo wanazitumia, wako wanadhani tunazijua, lakini utajiuliza ukiwa pale nyumbani, nimejuaje? Nimeangalia macho yao nikaweza kujua wanatumia zile dawa. Na pia vile vile mwanadada ambaye yeye huwa anauza bangi, hata nisikie maoni yao, mbona mnatumia hizo mihadarati? Utasemaje? Utaambiaje watu wa nyumbani mbona mnatumia hizo vitu?
Mimi situmii bangi. Situmii bangi.
Anasema ya kwamba tangu apate break up iliweza kumfanya kwamba akaweza kuingilia kuishia kwenye kutumia madawa ya kulevya kama vile vile bangi anatumia sana, na sasa yuko hapa town ili aweze kumtafuta mwanaume mwingine, mwanaume ambaye ataweza kumpenda bila kuweza kumheartbreak. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Umewahi kujipata katika hali ambayo umeweza kuishia kutumia madawa ya kulevya ili kuweza kusafisha nafsi yako ama vile vile kuweza kusikia vizuri? Na hili ni jambo ambalo vijana wameweza kuishia kutumia madawa ya kulevya kwa sababu ya kukosa ajira ama vile vile inasemekana vitu kama depression. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, hawa ni wananchi ambao huwa wanatumia madawa ya kulevya ili kuweza tu kutuliza nafsi zao. Ama jamaa ambaye unamuona hapo ni jamaa anatumia bangi na wameweza kushtuka, wanaenda sasa. Mpenzi mtazamaji, ningependa kuuliza ukiwa pale nyumbani, je, ni vizuri kwa jamaa kama huyu kuweza kutumia bangi na kuweza kukataa? Mwanadada ambaye unamuona pale anatumia pia mihadarati. Tunauliza ni kama umeshawahi kutumia madawa ya kulevya ama ukakuwa na mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, iwe ni kijana, iwe ni mzee, iwe ni mama, anaweza anakuwa ameingia katika madawa ya kulevya. Na leo tumeweza kutembea katika mji mkuu wa Nairobi ili kuweza kuangazia swala hili, na wananchi ambao unaona hapa, mpenzi mtazamaji, hawa ni wananchi ambao huwa wanatumia madawa ya kulevya, madawa mbalimbali ya kulevya, na tumeweza kuangazia. Nilikuwa nishazungumza nao, wamekubali wanatumia madawa ya kulevya, na ni jambo ambalo ni jambo la kushtua, jambo la kushangaza kabisa, kwa sababu huwezi ukiangalia hauwezi ukaamini ya kwamba hawa ni watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, lakini sisi tumeweza kugundua jamaa anarusha mkono, hiyo ni sign moja ama symptom ya mtu ambaye anatumia bangi. Mara kwa mara anakuwa mjeuri.
Mara kwa mara watu hukuwa wajeuri na jamaa amekuwa mjeuri. Hii ni kuonesha anaweza kutumia zile kuweza kuvuta bangi. Nikiripoti hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Karibu katika makala yetu ya leo, tunazungumzia masuala mbalimbali, masuala kama uvutaji ama kutumia mihadarati ambao watu wanaweza kutumia madawa ya kulevya, na ni jambo la kushtua kuona kwamba watu wanaweza kutumia madawa ya kulevya ili kuweza kujiliwaza ama kuweza kujaribu kusahau shida ambazo wanazipitia. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, mpenzi mtazamaji, hawa ni wananchi ambao wanatumia madawa ya kulevya, na nilikuwa nishazungumza nao baadaye kabla nianze kuweza kufanya hii kipindi chetu. Nilikuwa nishazungumza na jamaa huyu. Huyu ni jamaa ambaye anatumia madawa ya kulevya, na ukiona anakunywa maziwa, mpenzi mtazamaji, ni kujaribu ile kuweza kupunguza makali ya yale madawa ambayo ameweza kutumia. Kama kawaida, mnajua maziwa huwa yanatumika kuweza kupunguza ile makali. Ukiona anakunywa, jamani, mnamuona anakunywa ili kuweza kupunguza, kwa sababu alikuwa ameweza kuvuta bangi hapo awali, sasa anajaribu kuiweza kuipunguza. Sasa nisikie maoni yake. Mbona unafanya hivyo mkubwa? Toa maoni eh?
Ni nani anakunywaga bangi?
Si ni news tu tunatangaza.
Eh?
Ni news tunatangaza.
Eh. Ni mzuri.
Eh?
Ni mzuri lakini eh.
Ni mzuri. Umesikia ameweza kusema kwamba bangi ni mzuri, ni kitu ambayo anafurahia sana, huwa anavuta mara kama 6 kwa siku, alafu baadaye anachukua maziwa. Hata ukiangalia mkoba ambao ameweza kuweka hapa, ameweza kujipanga na bangi, baadaye ataweza kuteremka kule nyumbani na kuweza kuitumia na kuweza kufurahia kabisa. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Na mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Tunazungumzia masuala ya madawa ya kulevya, zile vitu ambazo watu wanaweza kuwa wanazitumia ili kuweza kujiliwaza ama kuweza kusahau shida zao. Na leo niko hapa katika Nairobi CBD ili kuweza kuzungumza na watu na wananchi ambao unaona hapa, jamaa ambao unamuona hapa, na vile vile pia mwanadada ambaye unaona pale, ni wananchi ambao wanatumia bangi. Na ni unavyojua bangi ni kitu ambacho imeweza kuwekwa kama sio halali, na lakini hao wanaweza kutumia. Acha nisikie maoni yao. Ongea, ongea.
Sema nini?
Mbona unatumia bangi?
Eh, situmii.
Eh? Unatumia. Unatumia.
Punguza stress.
Ati?
Situmii bangi.
Unatumia. Eh? Unatumia boss. Sasa nisikie maoni ya mwanadada ambaye unaweza ukamwona hapo, unaweza kusikia anasema nini kuhusiana na swala hili. Mbona unatumia bangi? Mbona unatumia bangi?
Mm? We kwani unatumia bangi?
Mbona unatumia? Ati?
Unatumia?
Na mimi situmii jamaa, mimi ni mtangazaji.
Unajuaje natumia?
Wewe?
Eh.
Mpenzi mtazamaji, ukimwangalia mwanadada ambaye yuko hapa, kama kawaida kuna kitu ambacho kilitengenezwa kinaitwa kichana. Kichana ni kitu ambacho unatengeneza nywele yako inakuwa smart ama inakuwa tanashati, lakini yeye hajui maana ya kichana. Hii ni ishara ya kwamba anatumia madawa ya kulevya, na leo ndio tumeweza kuja hapa Nairobi CBD ili kusikia maoni yake. Mbona unatumia bangi? Ishara nyingine ya kutaka kujua kama mtu anatumia, sana sana huwa anacheka mara kwa mara, unajipata unacheka kitu ambacho hakuna. Saizi ukimuuliza anacheka nini, anachekelea kamera, unashindwa kamera jamani, ni kitu ya kuchekesha. Acha usikie maoni yake tena. Jamani, amekuwa mwenye furaha kabisa, na hii ni bangi huwa inafanya mtu anakuwa na furaha hivyo. Nikiripoti hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Mtazamaji, kina dada ambao unaona hapa, hao wanatumia bangi, nilikuwa nishazungumza nao, wanapenda kutumia bangi, mara kwa mara utapata wanavuta bangi, na ishara moja ya bangi ni ya kucheka. Ukiona wanacheka, bangi huwa inapatia mtu furaha, furaha ambayo unashindwa furaha imetoka wapi, lakini unakuwa ni mtu mwenye furaha, unacheka. Hata nisikie maoni yao, mbona mnatumia bangi?
Mhm.
Situmii bangi. Hatutumii bangi.
Mnatumia.
Ah ah.
Come on, we know.
We don't.
Mpenzi mtazamaji, unasikia wanasema we don't. Hii kawaida unasikianga katika lugha ya Kizungu inasema ya kwamba msichana akisema yes anamaanisha no, na akisema no basi mara kwa mara huwa anamaanisha ndio. Na hao wameweza kusema no, ishara ya kwamba wanaitumia hata katika mikoba yao. Niko sure tukiweza, nina uhakika kabisa tukiweza kufungua mikoba yao tutapata ya kwamba kuna zile bangi ambazo ziko kule ndani. Nikiripoti hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish.